Ni kazi gani amefanya Kenya? Wewe niambie, barabara gani amejenga? Hospitali gani amejenga? Alisema ataweka watu pesa kwa mfuko, kuliko waweke hao kwa mfuko, ile kidogo walikuwa naye akatoa. Taxation, ushuru, kila mtu natozwa pesa, na hiyo pesa yote inaibiwa, inapatiwa Kindiki azunguke Kenya. Wakenya wamechoka, wanalipa ushuru, hiyo pesa kuliko ijenge barabara, kuliko inunue dawa, inapatiwa Kindiki kuzunguka kufanya siasa. Huyu William Ruto saa hii ameanza siasa ya 2027, ataiba kila kitu akijaribu kuhonga Wakenya. Na ndio mimi nawaomba hii by election ya Magarini, ya Malava, ya Mbeere, ya Narok, ya Purko, tuoneshe yeye kivumbi ya kwamba unaweza lipa watu na utumie pesa mingi sana, lakini watu wasimame na haki yao. Labda akishindwa kwa hii uchaguzi, hii mambo ya kupora pesa ya Wakenya, kuhonga watu atawachana naye, labda ajiuzuru, aone hii kitu haiwezekani, kwa sababu akipea watu pesa kama ile ametoa Mbeere 600 million alafu ashindwe, anaweza inua mkono, na ndio tunaomba ainue mkono, kwa sababu akiinua mkono hii pesa ya Kenya itafanya ile kazi imetakiwa ifanye. But as we speak, hakuna kazi inaendelea Kenya. Ile kazi inaendelea tu ni wizi na uporaji wa mali ya umma, na hii pesa yote ndio William Ruto na Kindiki wanazunguka naye wakihonga Wakenya, wakifanya sijui empowerment. Hiyo yote ni ukora wa siasa na uporaji ya mali ya umma, and they are meaningless programs. Hakuna mtu zinaweza saidia. It is voter bribery. Wakifikiria Wakenya ni watu bure, watu ovyo. Unaweza wadanganya tu na pesa ati wachague William Ruto ambaye ameraid payslip ya kila mtu. Nchi hii amewachiwa na Uhuru Kenyatta mwaka 3, ameharibu kila kitu. Alipokuchukua serikali kutoka kwa Uhuru Kenyatta, kulikuwa na Linda Mama ya kusaidia wamama wetu wakienda kujisaidia. Hiyo ameharibu. Akichukua serikali kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta, kulikuwa na HELB ya kusaidia watoto ya university wapate nauli ya kusoma. Hiyo ameharibu. Akichukua serikali kutoka kwa Uhuru wa Kenyatta, kulikuwa na NHIF ilikuwa inafanya kazi, akaleta mnyama anaitwa SHA, SHI, hakuna mtu anaelewa hiyo ni mnyama gani, haifanyi kazi. Katika Narok, katika Kajiado, katika Samburu, hakuna hata development hata moja amefanya. Sasa kwenda pale bunge kudanganya Wakenya ati kuna mambo atafanya, ati akipewa nafasi ati Kenya ikuwe kama Singapore. Kila mtu anajua ni uongo. Na ndio sisi hatushughuliki, kwa sababu kama within 3 years hakuna kitu umefanya hata moja. Ile umefanya ni kuharibu na kuua watoto na kusema watoto wapigwe risasi kwa mguu. Hiyo ndio kazi peke yake amefanya, kuua watoto, kuteka hao nyara na kusema watoto wapigwe risasi kwa mguu. Ukienda Narok hakuna barabara imejengwa hata moja. Ukienda Kajiado hakuna imejengwa, hakuna maji, hakuna dawa kwa hospitali. Sasa anadanganya Wakenya pale ati atafanya Kenya ikuwe kama Singapore. Mimi nafikiria anaona hii yes, anafikiria ni Singapore, lakini naona hii yes ni Somalia. Huyu Ruto kwa bahati mbaya arudi, Kenya itakuwa kama Somalia. There will be no country here. Na Wakenya wamepuuza hiyo kitu kwa sababu hakuna mtu anamwamini. Ajenda yetu ya kwanza ni kumtoa. Tukimtoa, tufufue uchumi, turekebishe masomo tuliwachiwa na Mwai Kibaki. Ameharibu masomo ya Mwai Kibaki, ilikuwa ya bure. Uhuru Kenyatta Kibaki aliweka ya primary ikuwe ya bure, Uhuru akaweka ya secondary. Sasa January secondary imerudishwa, watu watalipa. Tunataka turudishe masomo ya primary na ya secondary ikuwe free. Tunataka turudishe NHIF, we reform ikuwe inasaidia Wakenya. Hii housing ameleta, tunataka tuifike marufuku. Watu warudishiwe pesa yao kwa payslip. Hizo manyumba yote tupatie serikali za county, waokote kodi, tulegeshee ile watu yote walikatwa pesa yao. Tuko na agenda ya kurekebisha Kenya. Lakini ndio hiyo agenda ifaulu, lazima Ruto aondoke. Hiyo ndio kitu ndio ana shida akilalamika, tunasema one term, oh sijui Kasongo. Hiyo hataki kusikia hiyo kwa sababu hiyo ndio inamuuma. Unajua hii Kenya nimetembea kila pahali. Ana shida akiongea mambo ya ukabila. Kuna kabila mpya imekuja Kenya. One new tribe inaitwa one term. Na iko kila pahali. Hiyo kabila inaitwa one term. It is everywhere in the country. Na hakuna pahali jamaa anaweza potea. Lazima ataenda. So ile hata hofu yetu ni kwamba By the time anaenda atakuwa amemaliza nchi. Kupora nchi. Pesa inaibiwa ya masomo, ya hospitali inapatiwa huyu Kindiki. Anazunguka na ndege na pesa akizunguka. Kama hapo Mbeere ametumia more than 600 million. Hapo Narok kwa hii by election na ni kadogo wametumia 100 million. Watu wanapewa 10,000, 5,000. Hata change Narok town hakuja, hakuna. Kila mtu ako na 1,000 moja, watu wanakosa change. Sasa hata wale wanauza chai nasema ukilipa 1,000 hakuna change, kunywa chai kwende. Because there is too much money in circulation. Hii pesa si ya Ruto. Mshahara yake ni shilingi milioni 1.5. Kila weekend anatoa milioni 100 kwa kanisa, anatoa wapi hiyo pesa? Huyu Kindiki salary yake ni 1 million. Kila siku anatumia 10 million. Hiyo ni pesa ya wizi. Mimi nikisema namna hiyo anasema mimi natukanana. Mtu ambaye anapora mali ya umma anaitwa nani? Ni mwizi. Na ndio mimi nasema. So niseme hiyo maneno ilikuwa kwa bunge ni porojo. Hakuna kitu William Ruto atafanyia Wakenya. Ni Wakenya tu wavumilie, wangojee 2027, wamfukuze aende nyumbani.